Na msimu wako wa kwanza ukiwa na Young Africans, timu kubwa, timu ya wakubwa nikimaanisha, ulikuwa ni msimu wa namna gani? Uliingia kwa kutokuaminiwa, lakini ukafanya baadhi ya vitu ambavyo vimefanya baadhi ya mashabiki na wao wakakuamini. Ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Kiukweli naweza kusema ni msimu ulikuwa mgumu kwa sababu mimi ndio mwaka wangu wa kwanza nacheza ligi kuu, na ukiangalia timu ambayo nacheza ni timu ina mashabiki wengi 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 sana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilichokifanya. Kuna walioniamini, kuna ambao bado wanaendelea kunipa muda, lakini kuna wale ambao bado hawajaniamini, lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Jinsi tunavyoenda basi ndio jinsi tutakavyoaminiana. Kwa hiyo mimi naomba tu waendelee kunipa support pale nilipokosea, naomba wanisamee. Najua hii ni football, siwezi kupatia siku zote. Kwa hiyo naomba sana pale nilipokosea wanisamee. Naamini msimu ujao naweza nikaja vizuri zaidi ya sasa hivi.
Clement, tuzungumzie kuhusiana na mechi za kimataifa ambazo ulicheza. Kwenye mchezo wa mwisho wa fainali ulitokea sabu ukaenda kucheza. Ulikuwa ni ndoto yako kupata kitu kama kile kwa msimu wako wa kwanza katika ligi kuu ya NBC, na ulikuwa katika hali gani siku ile? Ulikuwa unafikiria nini?
Kiukweli naweza kusema kwenye ndoto za mchezaji yoyote yule au mwana football yoyote yule kucheza mashindano kama yale, mashindano makubwa, ukiangalia na umri, kiukweli ilikuwa inanipa hamasa sana, kumbe nikaamini kuwa kumbe kila kitu kinawezekana ukiwa una jitihada, ukiwa unapambana. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ananipa nafasi kama vile kwa unaona naingia kipindi cha aidha cha pili au tuna mechi nilianza. Kwa hiyo ni mwalimu vile alivyokuwa anaendelea kuniamini, ndio maana alikuwa ananipa mechi kama zile. Lakini ni kitu kikubwa sana kwenye kari yangu mimi ya football, kwa sababu sijawahi kuwaza na sijawahi kufikiria kama ipo siku nitacheza mashindano kama yale.
Sasa rasmi umecheza, kitu gani umekipata kwenye mashindano?
Kiukweli kule nimepata kitu kikubwa sana. Kwanza watu wako serious sana na yale mashindano, kwa sababu ni mashindano makubwa, ni mashindano ambayo yanaangaliwa sehemu nyingi, yani tofauti na Tanzania, ni sehemu nyingi nyingi sana watu yale mashindano yanaangaliwa. Kwa hiyo watu wanacheza wako serious sana, kwa sababu unaweza ukapata timu tofauti na Tanzania, timu ya sehemu nyingine. Kwa hiyo kiukweli watu walikuwa serious sana na yale mashindano.
Aya, nenda maana.